Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Tano za moto. Kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei alisema siku ya Alhamisi kwenye hotuba yake ya kwanza kwenye televisheni ya kitaifa tangu kufikiwa kwa makubaliano ya usitishaji wa vita kati ya Irani na Israel. Khamenei alisisitiza kuwa Marekani haijapata mafanikio yoyote dhidi ya vituo vya nyuklia vya Irani, akisema mashambulizi hayo hayakufanikisha lolote la maana kukatiza mpango wa nyuklia wa Irani. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Irani, alionyesha ukinzani na kauli ya Ayatollah Ali Khamenei kwa kuwa amekiri kwamba uharibifu mkubwa ulifanyika katika maeneo ya nyuklia ya nchi hiyo. Ikiwa hali imetulia kwa raia wa Irani, lakini kwa Palestina imeshuhudiwa watu 18 wameuawa mara baada ya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani za Israeli kushambulia mji wa Gaza. Katika mkutano wa kilele wa jumuiya kujihami wa NATO huko The Hague, Uholanzi, haikusikiwa kauli yoyote ikiitaja Israel kusitisha mashambulizi yake dhidi ya Palestina. Ingawa Irani haikuwa ajenda katika mkutano wa kilele cha jumuiya kujihami ya NATO The Hague huko Uholanzi, lakini karibu mijadala yote katika mkutano ya waandishi wa habari ilihusu Irani. Pembeni, mijadala mikali pia ilifanyika kuhusu uhalali wa mashambulizi ya Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya Irani. Rais wa Marekani Donald Trump amependekeza kuwasilisha shambulio dhidi ya vituo vya nyuklia vya Irani kwa washirika wake wa NATO kama mafanikio ya kihistoria. Amesisitiza mara kwa mara kwamba ameweza kushughulikia moja ya kero kuu za nchi wanachama wa NATO katika Mashariki ya Kati kwa pigo moja. Ingawa mashaka yaliibuka kuhusu msingi wa kisheria wa shambulio la Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya Irani, katibu mkuu wa NATO Mark Rutte na viongozi wengine kadhaa wa nchi wanachama wa muungano huo waliunga mkono hatua hiyo ya Marekani. Kinyume chake, Uturuki, mwanachama wa NATO, ilichukulia hatua Marekani kuwa kinyume na sheria za kimataifa. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas pia alisema hana uhakika kwamba shambulio la Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya Irani ni kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Kando na kile Marekani ilifanya na mpango wa nyuklia wa Irani, wengi walitaka kuona mipango ya Donald Trump kwa mustakabali wa Irani. Mimi ni Muhammad Mrisho, Tano za Moto.
Mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya sita nchini Zambia, Edgar Chagwa Lungu, umezuiliwa kuzikwa hadi hii leo mpaka pale mahakama kuu ya Pretoria nchini Afrika Kusini itakapokaa na kusikiliza kesi hiyo, huku sababu kuu inayotajwa kusababisha mwili wake kuchelewa kuagwa ikiwa ni mvutano wa familia yake na serikali ya nchini Zambia, ambapo familia ya Lungu inataka mazishi yafanyike Afrika Kusini bila uwepo wa rais wa sasa wa Zambia Hakainde Hichilema. Wanasema hayo ndiyo yalikuwa mapenzi ya Lungu kabla ya kufariki dunia, lakini serikali ya Zambia inasisitiza mwili urejeshwe nchini Zambia ili apewe mazishi ya kitaifa na kuzikwa katika eneo rasmi la viongozi. Siku ya tarehe 25 Juni 2025 ndipo mahakama kuu ya Pretoria ilisitisha mazishi yaliyopangwa kufanyika Afrika Kusini hadi kesi itakaposikilizwa tena, huku kesi hiyo ikiwa imepangwa kusikilizwa tena tarehe 4 Agosti 2025. Rais wa awamu ya sita Zambia Edgar Chagwa Lungu aliyeingia madarakani Januari 25, 2015 kwa kumrithi Michael Sata aliyefariki dunia akiwa madarakani mwaka 2014 na muda wake uliisha Agosti 24, 2021, ambaye alikuja kuiaga dunia tarehe 5 Juni 2025 akiwa mjini Pretoria, Afrika Kusini alipokuwa akipatiwa matibabu. Serikali ilitangaza siku 7 za maombolezo kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 14 Juni, lakini kutokana na mgogoro huo maombolezo hayo yalifutwa rasmi na Rais Hichilema tarehe 19 Juni 2025. Na mwili wa Lungu bado uko Afrika Kusini na kesi hiyo ipo mahakamani na hakuna ruhusa ya kuzikwa hadi baada ya pale tarehe tajwa na mahakama. Mimi ni Eric Augustine.
Vijana nchini Kenya wamejitokeza kwa wingi katika kushiriki maandamano ya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu vijana hao wajitokeze kupinga mswada wa fedha 2024, huku polisi wakikabiliana nao katika barabara kuu ya Thika Road jijini Nairobi na kulazimika kupiga risasi hewani ili kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wakiwatupia mawe. Wakati huo huo, magari ya polisi yakiwa katika maeneo mbalimbali ya barabara hiyo ili kuzuia watu kuingia katikati ya mji. Katika maandamano hayo, vijana wameitaka serikali kuwasikiliza hasa kuhusiana na suala la wao kutekwa nyara na kuuawa katika hali ya kutatanisha wakiwa mikononi mwa polisi, huku familia za waathirika wa maandamano hayo zimebaki kulilia haki na kuitaka serikali kuwapa majibu kuhusu maafa ya wapendwa wao. Aidha, wafanyabiashara nao wamekadiria hasara walioipata kutokana na maandamano hayo, huku swali likibaki kwamba je, ni siasa ndizo zilizochochea yaliyojiri au ni mipango ya vijana ndiyo iligeuka kuwa mapinduzi? Katika kumbukumbu hiyo, idadi ya raia waliofariki dunia katika maandamano hayo imefikia watu 16. Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa serikali ya Kenya kufanya uchunguzi huru na wa wazi kuhusu vifo vya waandamanaji wakati wa siku ya maandamano na kukumbusha serikali ya Nairobi juu ya matumizi ya nguvu dhidi ya waandamanaji ni kinyume cha sheria chini ya kimataifa. Mimi ni Janet Elbariki.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amelitaka jeshi la polisi kukomesha matukio ya watu kupotea wakati akihutubia na kuhitimisha Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo amesema kuwa jeshi la polisi limeendelea kuimarishwa na kuongezwa kwa idadi ya askari kwa kuboreshwa kwa vituo vyao vya kazi. Aidha, amelipongeza jeshi la polisi kwa jitihada na kazi kubwa inayofanywa na jeshi hilo kwa kuongeza kasi ya kuwabaini na kuwakamata wahalifu na kuwafikisha mahakamani. Lakini pia amesema kuwa jambo ambalo bado halijafanikiwa ni kukomesha ajali za barabarani ambalo nalo linatafutiwa mwarobaini wake. Ila kikubwa kwa sasa ni kukomesha matukio ya watu kupotea bila sababu za msingi. Hayo yamejiri mara baada ya kuwa na ongezeko kubwa la watu kutekwa na kupotezwa na watu wasiojulikana, hivyo kuzua taharuki kwa watu kuhofia usalama wao, kwani tukio kama hilo likitokea kumekuwa na sintofahamu ya kutokuwepo kwa ushahidi wowote. Hata hivyo, walio na ushahidi kuhusu tukio ambalo limetokea wamekuwa kimya wakihofia usalama wao pia. Mara nyingi taarifa zimekuwa zikitolewa kwa jeshi la polisi, lakini bila mafanikio ya utekelezaji. Hivyo, kutokana na kauli ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, imani ya watu imeanza kurejea kuhusu usalama wao, hasa kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mimi ni Sara Matayo.
Katika dunia kuna viumbe ambavyo ni vya ajabu sana, ambavyo vinamfanya binadamu aweze kufikiria kwa undani zaidi na kusisimka zaidi. Moja kwa moja ni katika taifa la Tanzania, ambapo sasa kuna historia na simulizi mbalimbali zikiwazungumzia panzi wa ajabu. Panzi imekaeje au kivipi panzi huyu anaitwa panzi mzalendo? Kwanza kabisa ni panzi wa kipekee mwenye umaarufu wa jina la Mzalendo. Jina hilo limetokea tu mara baada ya muonekano wake wenye rangi kama ya bendera ya taifa la Tanzania. Rangi hizo ni pamoja na rangi ya bluu. Bluu ikisimamia vyanzo vyote vya maji kama vile maziwa, mito na bahari kwa ujumla. Pia rangi nyingine iliyopo kwa panzi huyo mzalendo ni rangi nyeusi, ikisimamia watu wa taifa la Tanzania na watu wa Afrika kwa ujumla. Rangi ya tatu katika panzi huyo ni rangi ya kijani, rangi ikisimamia mazingira hasa katika swala zima la kilimo. Na rangi ya nne ambayo inakamilisha rangi ya bendera ya Tanzania ambayo imeonekana kwa panzi huyo mzalendo ni rangi ya manjano ambayo ikisimamia utajiri wa madini ya Tanzania. Kwa hivyo muonekano wa panzi huyo imechukuliwa kama ishara ya pekee, inaonyesha umuhimu wake wa kiutamaduni katika taifa la Tanzania. Waweza kujiuliza panzi huyo yuko wapi na anapatikana katika mazingira yapi sana? Panzi huyu kwa sifa yake kuu hasa anapatikana katika mwezi wa 10 hadi mwezi wa 3, kuanzia kipindi cha vuli hadi masika. Ukiachana na sifa kuu ya kuwa na rangi ya bendera ya taifa ya Tanzania na kuita mzalendo, pia panzi huyu si mharibifu kama kana katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Pugu katika hifadhi ya Kazimzumbwi karibu na Kisarawe. Kutokana na upekee wake wa rangi na sifa tofauti tofauti, hivyo kajengewa mnara maalum kwa kwa ajili ya kumuonyesha panzi huyo wa kipekee mwenye rangi ya bendera ya taifa la Tanzania. Mnara huo umejengwa kwenye eneo la mzunguko, yani roundabout, iliyopo karibu na kituo cha Mlimani City, ili kufanya iwe rahisi kwa wageni na wananchi kumtazama panzi huyo kwa urahisi. Panzi wa pili wa ajabu kutokea katika taifa la Tanzania anafahamika kwa jina la 9 Disemba. Panzi huyu alianza kuonekana katika kipindi ambacho taifa la Tanzania lilikuwa likipigania uhuru wake. Ana namba 9 mgongoni mwake, pia muonekano wake wa rangi ni kama bendera ya taifa la Tanzania, hali ambayo inamfanya aonekane wa ajabu kwa sababu anapatikana katika mwezi wa 12 katika kipindi cha 9 Disemba, ambapo inatafasirika kwamba ikiwa ni kumbukizi ya taifa la Tanzania katika kupata uhuru wake. Alikuwa akipatikana maeneo ya mashariki mwa Tanzania, yaani Pwani, Tanga, Morogoro na Dar es Salaam. Lakini kwa sasa mikoa kama Tanga, Morogoro na Dar es Salaam hajaonekana kwa muda mrefu, ila maeneo ya pwani kwa sasa anapatikana huko. Hali hiyo inamfanya kuwa maarufu. Ikumbuke kuwa anaonekana katika mwezi wa 12, ikimaanisha kuwa kumbukizi ya kupata uhuru kwa taifa la Tanganyika, yani Tanzania kwa sasa. Mimi ni Kulsum Saidi na hii ni Tano za Moto.
Tano za Moto.